الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 3 Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 Miladia. Qala Allah Ta'ala: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن Allah مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. وقال تعالى: يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها. وقال تعالى: وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. وقال تعالى: لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Hizi aya hizi zote zinathibitisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, kwamba ni yeye aliyemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni maneno yanayotoka kwake. Aya hizi zote zinathibitisha hivyo kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa mtume sallam kutoka kwa Allah Azza wa Jalla kwa wasita wa Jibril alayhi salam. وقال تعالى: لكن Allah يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون. Lakini Allah anashuhudia kwamba anzala ilaika, amekuteremshia hii Qur'ani, amekuteremshia kwa ujuzi wake, na malaika pia wanashuhudia hilo. Wakafa billahi shahida, na anatosha Allah kuwa ni shahidi. Waqala ta'ala: ya ayuha nnas qad ja'akum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, enyi watu, imekujilieni dalili kutoka kwa Mola wenu na tumekuteremshieni nuru yenye kuweka wazi. Waqala ta'ala: wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma ya'idhukum bihi, kumbukeni neema za Allah alizowaneemesha nyinyi, wama anzala alaykum minal kitab, na hivi alivyowateremshia katika hiki kitabu Qur'ani na hikma, yaidhukum bihi, anawapa mauidha kwa kitabu hicho. Waqala ta'ala: wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi, tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, hali ya kuwa chenye kusadikisha vitabu vilivyokuwa mbele yake, wa muhaiminan alayhi, na hali ya kuwa kitabu hiki ni chenye kutawala vitabu vyote. Waqala ta'ala: qul ya ahla alkitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl, waambie enyi ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, hal tanqimuna minna, tuchukia sisi isipokuwa kwa vile tumemwamini Allah, wama unzila ilaina, na aliyoteremshwa kwetu, wama unzila min qablu, na yaliyoteremshwa huko nyuma. Waqala ta'ala: ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas, ewe mtume, fikisha haya ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako, wa illam tafal, usipofanya, fama ballaghta risalatahu, hujafikisha ujumbe wake, wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakuhifadhi na watu. Waqala ta'ala: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqu alladhi bayna yadayhi walitundhira umma alqura waman hawlaha, hiki ni kitabu tumekuteremshia, tumekiteremsha.
Chenye kubarikiwa, ni kitabu chenye kusadikisha yaliyokuwa baina yake mbele yake, na ili uwahofishe Ummul Qura, watu wa Makka, wa man haulaha, na miji iliyo karibu na Makka. Waqala ta'ala afaghaira Allahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وقال تعالى وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. وقال تعالى ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وقال تعالى وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. وقال تعالى وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم. وقال تعالى وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقال تعالى وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. وقال تعالى فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم Allah. وقال تعالى ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وقال تعالى ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال تعالى ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق. وقال تعالى وكذلك أنزلناه حكما عربيا. وقال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. وقال تعالى ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. وقال تعالى وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. وقال تعالى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. وقال تعالى وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. وقال تعالى وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقال تعالى الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. وقال تعالى لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وقال تعالى وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. وقال تعالى وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. وقال تعالى وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد. وقال تعالى ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
وقال تعالى: لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال تعالى: قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال تعالى: وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. وقال تعالى: طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. وقال تعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل Allah قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. وقال تعالى: ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك. وقال تعالى: واتبع ما يوحى إليك من ربك. وقال تعالى: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق. وقال تعالى: تنزيل العزيز الرحيم. وقال تعالى: تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق, sisi tumekuteremshia hiki kitabu Qur'ani kwa haki. وقال تعالى: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق. وقال تعالى: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. وقال تعالى: حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. وقال تعالى: حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. وقال تعالى: إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وقال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. وقال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقال تعالى: تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. وقال تعالى: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقال تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وقال تعالى: هو الذي ينزل على عبده آيات بينات. وقال تعالى: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا. وقال تعالى: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وقال تعالى: فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. وقوله تعالى في هذه الآية: إنه لقول رسول كريم، يعني به محمدا صلى الله عليه وسلم. إنه لقول رسول كريم, hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu, yani bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi surati at-Takwir yani bihi Jibrila, katika suratu at-Takwir pia amesema hivi, Akimkusudia Jibril alayhi salam. Qala wa ma'na al-idafa fi kila al-ayatayn innama huwa at-tabligh, maana idhafa hii kwamba ni maneno ya mtume mtukufu, ni maneno ya mjumbe mtukufu, akimkusudia Jibril au akimkusudia Muhammad. Maana idhafa hii katika aya zote mbili ni ufikishaji. Mtume sallam ndiye aliyefikisha maneno haya ya Allah kwa ummati wake. Lianna min haqqi rasuli an yuballigha anil mursil, ni katika haki ya mjumbe kufikisha kutokana na yule aliyemtuma mjumbe huyo. Idhan idhafa hii la qawlu rasulin, hii ndio idhafa, la qawlu rasulin karim. Hii idhafa hii innama huwa tabligh, ni ufikishaji. Jibril amefikisha kwa Mtume saa sallam maneno haya ya Allah, Mtume saa sallam akayafikisha maneno haya kwa ummati wake, kwa sababu ni katika haki ya mjumbe an yuballigha anil mursil, kufikisha ujumbe kutokana na yule aliyempa ujumbe huyo. La anna alqur'ana kalamu rasuli almalaki wala albashari, si kwamba Quran ni maneno ya mjumbe huyu wa kimalaika Jibrili wala mjumbe huyu wa kiwatu ambaye ni Mtume sallam. Haina maana hiyo idhafa hii, kama bayana taala dhalik biqaulihi tanzilun min rabbil alamin. Qurani ni ushukisho kutokana na Mola wa viumbe vyote. Aya hizi nyingi alizozitaja hapa Sheikh rahimahullah zinamaanisha kwamba Qurani inatoka kwa Allah azza wa jalla, si ya Jibril wala si ya Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala taala inna anzalnahu fi lailatil qadr. Waqala taala arrahman allama alquran. Waqala taala nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhaina ilaika hadha alquran, sisi tunakupa visa vizuri sana kwa vile tulivyokupa wahi hii Qurani. Qala taala wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Qala wal ayatu fi hadha albabi kathiratun jidda. Aya katika mlango huu wa kuelezea Qurani kwamba Qurani inatoka kwa Allah ni aya nyingi, na ilikuwa aya moja tu inatosha, lakini Sheikh kaweka aya nyingi kuelezea kwamba Qurani ni ya Allah, imetoka kwake. Sahibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Qala wal ayatu fi hadha albabi kathiratun jidda bal alquran kulluhu min fatihatihi ila khatimatihi yushhidu au yashhadu bi annahu kalamullah. Aya katika mlango huu ni nyingi, bali Qur'ani yote kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake inashuhudia kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, wa tanziluhu, na ni ushukisho wake, wa qasasuhu, na visa vyake, wa taalimuhu, na ni mafundisho yake Allah, wa alfadhuhu wa maanihi, wa ijazuhu wa ijazuhu, matamshi yake Qur'ani, maana yake, ufupisho wake, ijazi yake, kwamba hakuna anayeweza kuleta kama maneno haya ya Allah. Yote hayo yurshidu ila annahu kalamul khaliqi azza wa jalla wa sifatuhu. Yote hayo yanaelekeza na kuongoza kwamba Qur'an ni maneno ya muumbaji azza wa jalla na ni sifa yake. Wa annahu la yastati'u albasharu al-ityanu bisuratin min mithli, na kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kuleta sura moja kama mfano wa hizi sura za Allah. Waqad aqarra bidhalika kullu aqil, na anakiri hilo kila mwenye akili, hata almushrikun, mpaka washirikina pia wanakiri kwamba haya ni maneno ya Allah na hakuna yoyote mtu yoyote anayeweza kuleta kama maneno haya ya Allah. Kama qala akfaru Quraishin Alwalid ibn al-Mughira, Kama alivyosema kafiri sana katika Makureish Alwalid ibn Mughira, lamma qaraa alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqur'ana, wakati Mtume sallam alipomsomea Quran, farajaa ila qaumihi, Alwalid ibn Mughira akarudi kwa jamaa zake. Faqala Abu Jahl, qul fihi qawlan yublighu qaumaka annaka munkirun lahu, sema maneno ambapo yatawafikia jamaa zako kwamba wewe unaipinga hii Qur'ani. Abu Jahl anamwambia Alwalid ibn Mughira, qul fihi qawlan yublighu qaumaka annaka munkirun lahu, waambie jamaa zako maneno ambayo utawafikishia jamaa zako kwamba wewe unaipinga Qur'an. Qala wa madha aqulu fihi, niseme nini? Fawallahi ma minkum rajulun a'rafu bil ash'ari minni, anamwambia naapa kwa Allah, hakuna mtu yoyote katika nyinyi anayejua sana mashairi kuliko mimi. Haya siyo mashairi, mimi najua sana mashairi kuliko nyinyi. Qur'ani siyo mashairi. Wala a'lamu birajzihi wala biqasidihi minni, hakuna anayejua zile rajzi zake, yani mashairi yana mipangilio yake, hakuna anayejua mipangilio ya mashairi zile kasida zake kuliko mimi. Wala biash'ari ljinni, wala hakuna anayejua mashairi ya majini kuliko mimi. Wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha, na hapa kwa Allah hakuna anayefanana na hiki anachosema Muhammad kitu chochote kuliko hiki. Hakuna maneno yanayofanana na maneno haya ya Allah azza wa jalla. Wa wallahi inna la qawluhu alladhi yaquluhu halawa, hakika maneno yake anayoyasema ni maneno matamu. Wa inna alayhi la talawa, na maneno haya yana uzuri wake. Wa innahu la muthmirun a'lahu, na maneno haya yana faida juu yake, yana faida yanayoleta kwa watu maneno haya. Mughdiqun asfaluhu, yenye kujaa faida na maji yake chini yake. Chini yake pia maneno haya yamejaa maji kuonesha faida za maneno haya ya Allah. Wa innahu la ya'lu wala yu'la, maneno haya yanakuwa juu, hakuna kitu chochote kitakokuwa juu dhidi yake. Wa innahu la yahtimu ma tahtahu, maneno haya yanavunjavunja maneno yaliyo chini yake. Qala la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi, jamaa zako hawatakuridhia wewe mpaka useme na kuikashifu Qur'ani. Qala qif hatta ufakkira fihi, subiri, simama mpaka nifikirie niseme maneno gani ya kuipinga Qur'an. Falamma fakkara, alipofikiria huyu Alwalid, qala in hadha illa sihrun yuthar, hayakuwa maneno haya isipokuwa ni uchawi tu unaokhitariwa. Yatharuhu an ghairihi, anaunukuu Muhammad kutokana na mwingine asiyekuwa yeye. Ni maneno yaliyonukuliwa Muhammad anayanukuu an ghairihi, kutokana na asiyekuwa yeye. Fanazalat, zikashuka aya hizi, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, ila akhiri hadhihi alayat. Zikashuka aya hii, dharni wa man khalaqtu wahida, niwachie peke yangu na mwenye kuniumba. Waja'altu lahu malan mamduda, akanijalia mali nyingi, wa banina shuhuda, na watoto wenye kushuhudia. Wayurwa an Utba hina qara alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hamim as-Sajda nahu dhalik. Pia imepokewa kutokana na Uqba maneno kama haya wakati Mtume sallam aliposoma suratu Sajda, yakatoka kwake maneno kama haya, mfano wa haya. Wakadha Abu Jahlin qabbahahumullah. Hadha aliposema la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi, qala hadha hadithun dhaifun.
وهو حديث ضعيف أخرجه البيهقي في دلائل النبوة عن الحاكم أبي عبد الله عن محمد بن علي الصنعاني بمكة عن إسحاق بن إبراهيم عن عكرمة عن ابن عباس ثم ذكر الخبر. وأخرجه الحاكم في المستدرك وقال صحيح الإسناد على شرط البخاري ولم يخرجاه وأقره الذهبي. قال الشيخ مقبل في الصحيح المسند من أسباب النزول: والظاهر ترجيح المرسل لأن حماد بن زيد أثبت الناس في أيوب، وأيضا معمر قد اختلف عليه فيه كما في دلائل النبوة للبيهقي، فالحديث ضعيف والله أعلم. Hii hapa aliposema قال لا يرضى عنك قومك حتى تقول فيه، قال قف حتى أفكر فيه، فلما فكر قال إن هذا إلا سحر يؤثر يأثره عن غيره. Hii asema hii ni dhaifu. ويروى عن عتبة حين قرأ عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حاميم السجدة يروى نحو ذلك، وكذا أبو جهل قبحهم الله. Hupokewa pia kwa Utba, pia alisema kama maneno haya aliyoyasema Alwalid ibn al-Mughira. Pia Abu Jahal pia imepokewa kwamba pia alisema maneno kama haya. Fatabayyana bihadha anna qawlahum fihi sihrun shi'run kahana wa ghayru dhalik min muftarayatihim innama qaluhu inadan wa mukabara. Imebainika kwa haya kwamba maneno yao hao makafiri kwamba Qur'ani ni uchawi, ni mashairi, ni ukuhani na mengineyo katika maneno waliyosema, min muftarayatihim, ni katika maneno yao ya uzushi. Innama qaluhu inadan wa mukabara, wamesema maneno hayo kwa inadi tu na kwa kibri. Wa illa, vinginevyo, faqad istayqanu annahu la yadkhulu tahta tawqi ahadin min albashar, wamepata uhakika kwamba hayaingii maneno haya chini ya moyo au duara la yoyote katika watu. Maneno haya hayana uhusiano wote na maneno ya mtu yoyote. Wa nahnu wa jamiu ahli sunna wal jamaa nushhidu Allaha alladhi anzalahu biilmihi wa shahida bihi wa nushhidu malaikatahu alladhina shahidu bidhalik wa nushhidu rasulahu alladhi unzila alayhi wa ballaghahu ila al-umma wa nushhidu jamia al-mu'minin alladhina saddaquhu wa amanu bihi anna mu'minuna musaddiqun shahiduna bi annahu kalamu Allahi azza wa jalla wa tanziluhu. Sisi na ahlu sunna wote nushhidu Allah, tunamshuhudiza Allah alladhi anzalahu biilmi, Allah aliyoteremsha maneno haya kwa ujuzi wake, washahida bihi, na akashuhudia. Pia tunawashuhudiza malaika wake walioshuhudia hayo, na tunamshuhudiza mtume wake ambaye amemteremshia maneno haya na mtume akayafikisha kwa umma. Pia tunawashuhudiza waumini wote ambao wameiamini, wameisadiki Qur'ani na kaiamini, au wakamsadiki mtume na kumwamini, anna mu'minun, kwamba sisi ni waumini, musaddiqun, wenye kusaddiq, shahiduna, ni wenye kushuhudia, biannahu kalamu Allahi azza wa jalla, kwamba Quran ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa tanziluhu, na ni uteremsho wake, wa annahu takallama bihi qawla, na kwamba Allah ameyasema maneno haya kuyasema, wa anzalahu ala rasulihi wahya, akamteremshia mtume wake kuwa ni wahi kutoka kwake. Wala naqulu innahu hikayatun an kalami llahi azza wa jalla au ibara, sisi hatusemi kwamba Quran ni hikaya ya kuiga maneno ya Allah azza wa jalla au ni ibara inayofasiri maneno ya Allah kama wanaosema Ashaira. Sisi hatusemi hivyo, hatusemi kwamba Qur'ani ni kuiga maneno ya Allah azza wa jalla au ni tafsiri ya maneno ya Allah azza wa jalla. Hatusemi hivyo. Tunasema Qur'an ni maneno ya Allah Ya uhakika na haikuumbwa Qur'ani. Bal huwa ainu kalamillah, bali Qur'ani ndiyo dhati ya maneno ya Allah. Hurufuhu wa maanihi, herufi zake na maana yake. Nazala bihi min indihi arruhul amin, ameteremka na Qur'ani kutoka kwa Allah Jibrili muaminifu, ala Muhammadin khatamil mursalin, kumteremshia Muhammad mwisho wa mitume wote. Wa kullu minhuma muballighun anillahi azza wa jalla, na kila mmoja katika Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wamefikisha kutoka kwa Allah azza wa jalla. Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa, na Qur'ani imetoka kwa Allah kwa wasita wa Jibril. Jibril amemfikishia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaufikishia ummati wake maneno haya. Wote hao wawili kila mmoja ni mfikishaji kutoka kwa Allah azza wa jalla, Jibril na Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walkalamu innama yudhafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'a, maneno yanategemezewa kwa uhakika kwa yule aliyeyasema mwanzo. Walkalamu innama yudhafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an la ila man qalahu muballighan muaddiya, maneno yanategemezewa kwa uhakika kwa yule aliyeyasema mwanzo, sio aliyeyasema kuwa ni mfikishaji. Haitegemezwi kwa yule mfikishaji, si ndio? Qala Allahu ta'ala ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha haya ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wa qala ta'ala wa ati'u Allaha wa ati'u rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghul mubin, mtiini Allah na mtii mtume, mkikataa hakuna vingine, ni juu ya mtume wetu ufikisho ulio wazi. Fa innama ala rasulina albalaghul mubin, ni juu ya mjumbe wetu huyu Muhammad ufikisho ulio wazi, yeye ni mfikishaji. Maneno haya hayatoki kwa Muhammad. Muhammad SAW sallam ni mfikishaji, ni maneno ya Allah, Qur'ani. Waqala ta'ala fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Wakikataa hakuna vingine, ni juu yake aliyokalifishwa kwake, na nyinyi pia mna mliokalifishwa kwenu, ambayo nini? Ni kuyaamini maneno haya. Wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii Muhammad mtapata hidaya. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, hakuna juu ya mtume isipokuwa ufikisho ulio wazi. Waqala ta'ala fa in a'radu fama arsalnaka alayhim hafidha in alayka illa albalagh, wakipinga ujumbe wako basi sisi hatukutumiliza wewe kuwa ni mwenye kuhifadhi amali zao. In alayka illa albalagh, hakuna juu yako wewe isipokuwa ufikisho tu. Waqala ta'ala qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allahi wa risalati, waambie hakika mimi hakuna atakayenikinga na adhabu ya Allah yoyote, hakuna yoyote ambaye atanikinga na Allah. Walan ajida min dunihi multahada, siwezi kupata badali ya Allah marejeo isipokuwa balagha min Allahi wa risalati, kufikisha kutoka kwa Allah na risala yake, ujumbe wake. Wal ayatu fi hadha kathiratun jidda, aya katika jambo hili ni nyingi sana. Fayukhbiru ta'ala an rasulihi annahu muballighun anhu muaddin lima arsalahu bihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anamuelezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mfikishaji kutokana na yeye mwenye kutekeleza hayo aliyomtumilizia Allah. Wa hadha yaarifuhu kullu ahadin Yaqilu lafdha rasul, na hili analijua na kulikiri kila mmoja anayefahamu maana ya rasul, mjumbe. Fa inna rasula la budda lahu min mursilin birisalatihi, kwani mjumbe hana budi na yule mwenye kumtuma ujumbe wake huo. Falmursilu Allahu azza wa jalla, mwenye kumtuma mtume sallam ni Allah azza wa jalla. Warisalatu hiya alquran, na ujumbe wenyewe ni hii Quran. Walmursalu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kutumilizwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuballighu risalata rabbi, mwenye kufikisha ujumbe wa Mola wake. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.